Nzoia, hamjambo? Hamjambo tena. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia ni rais wetu mtarajiwa, na viongozi na watu wa Trans Nzoia, hamjambo? Murega, murega rĩngĩ. Asante sana, nimefurahi sana. Mimi sina maneno mengi, nimefurahi kuwa hapa leo. Yangu ni kuwapatia hakikisho ya kwamba ile Kenya ya zamani ya sisi kukaa hapa mbele kuwaambia nyinyi maneno kama nyinyi ni wapumbavu, hiyo Kenya imekwisha. Na nataka kutoa ilani kwa wale watu ambao wanafikiria hii ni Kenya ya zamani. Serikali imepinduliwa na serikali iko mikononi mwa raia. Kwa hivyo watu wajipange. Na sisi tunataka kusema hii maneno ya kuongea na nyinyi sio maneno ya kampeni na sio maneno ya siasa. Hata tukichukua serikali tutakuwa tunakaa hapa tunaangalia ile tulisema, kama tumefanya, mnatupatia tik, kama hatufanyi mnatupiga kiboko. Sawa sawa. Pia huyu rafiki yangu Chris Wamalwa ni Mkatoliki kama mimi, na ndiye chairman wetu wa Katoliki. Na mimi nataka kumwombea kura, sio kwa sababu yeye ni Mkatoliki, lakini kwa sababu mimi niko na guarantee kidogo. Najua huyu ameoa huko kwetu, so kama haperform kwa watu wa Trans Nzoia, niko na pahali nitamkamatia chini. Kwa hiyo mimi nataka kumwombea kura. Mwisho, kuna watu wa Cherangani hapa. Watu wa Cherangani mko? Watu wa Cherangani, kuna kazi nataka tufanye, na nitakuja mpaka huko. Kuna jamaa lazima aheshimu raia. Mnakubali jamaa aheshimu raia? Ajue raia ni nini? Hiyo ni kazi special, mimi nawatuma na nitakuja huko mpaka Kapramai, mpaka huyo jamaa wa kiburi na madharau tumpeleke nyumbani. Asanteni sana na Mungu awasaidie. Asante.
Halo? Wapi makofi ya Mheshimiwa Moses Kuria?